Bonyeza subscribe kupata habari mpya muda wote, na bonyeza hapa kupata notification. Usipitwe.
Okay, mambo vipi Duma?
Poa mzee, nakwaje?
Shwari, kwanza umependeza sana, hongera.
As usual.
Nice. Uzinduzi wa trailer tu ni inadhihirisha kwamba movie ni kali sana. Umesema pia umeifanyia baadhi ya scenes nje. Kulikuwa kuna ugumu wote?
No, so hii imefanya nje.
Ah, ni nyingine hiyo.
Nyingine.
Nice sana. Kuna shots zimepigwa kali sana and all the stuff. Kulikuwa kuna ugumu wote kwenye kufanya movie?
Yeah, of course ugumu ulikuwa mkubwa sana, unajua kupata location kwa wakati na kutumia maeneo mazuri ukiwa una story labda inahitaji maeneo mazuri inakuwa ni wakati mgumu sana kwa sisi, lazima uandae mabarua, muda na vitu vingine. Lakini kikubwa nimezingatia sana kuitangaza Dar es Salaam. Kama mkuu wetu wa mkoa alivyosema, tuitangaze Dar es Salaam yetu na tuwe uhuru. Ndio maana hapa Nemax Hotel umetupa hotel bila tatizo lolote, ni mazumuni kuzitangaza vivutio vya mkoa wetu. Yeah.
Ulikuwa nje kwa muda mrefu sana. Hii movie imefanyika lini?
Movie imefanyika mwaka 2017 na imemalizwa mwaka 2018 kwa sababu ilifika kipindi ilibidi nisubiri ndevu zangu ziote. Na hizo sini mtaziona huko mbele ya safari. Ilifika kipindi take time kusubiri ndevu zangu ziote zijae zaidi ya hapa. Kwa hiyo tukachukua kama miezi 6 kuachia ndevu zijae na nywele zijae. So kuna sini humu nimezalilika sana, sitaki kuziongea sana, ili afikia hatua mtaziona.
Nice. Tangu mwaka 2017 mpaka leo 2018 bado unainadi kuwa ni international movie, unainadi pia kuwa hata uzinduzi wake utakuwa international, wa kimataifa, si ndio international yenyewe hiyo Duma au?
Wa kimataifa. Hey. Kimataifa na kitaifa, huu ni uzinduzi wa kitaifa.
Nice. Unadhani viwango bado ni vile vile?
Kiwango cha filamu hii imekuwa kubwa zaidi na hata nyinyi wenyewe sikutaka kuongea mdomo mtupu nikawawekea pale muone. Ningeongea tu hapa ningeondoka kwa sababu Duma anaongea kawaida yake, lakini nimewekea trailer muone. Nimekuja na TV kabisa ambayo hata nyumbani kwako unayo kama ile. Yaani uangalie kama kwako kweli tutapata kama ile. Yeah.
Nakumbuka last time tumepiga interview ukakataa kujibu swali langu kwa sababu haujazindua movie yoyote. I think this is the right time ya wewe kunijibu. Kwa nini this time nakimbilia pay per view? Ni kwamba DVD process ilikuwa haiwalipi in that much, na hii pay per view pia mmeisimamia vipi mpaka mnaamini kwamba inaweza lipa tofauti na DVD?
Yeah, of course pay per view hata ukiangalia ni mimi lengo langu kuwafikishia kazi watu kwa wakati. DVD ni bidhaa ambayo inachelewa sana kufika hasa mikoani. Mashabiki zetu wa mikoani wengi wanalalamika hata kwenye mitandao, kwenye page zetu za Instagram wanakuja wanalalamika sana. Lakini kupitia pay per view siku moja, time moja tunaangalia wote kwa pamoja sinema moja Tanzania nzima. DVD haiwezi kufika Tanzania nzima kwa siku moja, zikapelekwa hata siku moja. Zitatoka siku moja zitaanza Kariakoo, zitapelekwa mikoani mpaka zifike, time imeenda. Lakini siku moja, time moja tunazindua filamu ya kitaifa Nipe Changu.
What about malipo pia, kuna utofauti?
Yeah, of course, yes. Tofauti kubwa. Nimesema pale filamu nimefanya milioni 45. Kwa hiyo unaona tofauti ipo. Nilichokiongea na unachokiona ni yani the same. Yeah.
Okay, nice. Kwenye movie ambazo ushawahi kuzifanya, which grade unajiweka hapa this time?
Next level.
What do you mean next level? Kwa sababu you always say you are in next level.
Kimataifa zaidi. Yani kwa hii filamu panapo majaliwa inaweza ikafanya industry ya filamu heshima iongezeke. Heshima ipo, lakini iongezeke zaidi kupitia filamu ya Nipe Changu.
Nice. Kwa movie ambazo zipo Bongo Bongo this time, unaamini ni kitu gani umekiweka extra ambacho kinaweza kikafanya ikawa international this time?
Njoo Mlimani City ya 18 mwezi wa 8 2018. Thank you.
Asante sana.
Bonyeza subscribe kupata habari mpya muda wote, na bonyeza hapa kupata notification. Usipitwe.